Wakati mwingine tena ninachukua nafasi hii kuweza kukukaribisha katika chaneli yetu SQV ambayo tunaelimishana kuhusu mambo kadha wa kadha kuhusu ubora wetu wa maisha, mambo ya afya. Na nimekuwa nikijitambulisha kama ni Pasco Daniel Kang'iri, daktari wa afya ya akili na utengamao, clinical psychiatrist. Leo tunazidi kujulishana habari hizi na tumeshazungumza mambo mengi. Kwa ambao mmekuwa mkifuatilia, tumejifunza vitu vingi mpaka sasa, na mara ya mwisho tulikuwa tumezungumza kuhusiana na umuhimu wa kuwa na afya nzuri ya akili, na tuliona kwamba hizi changamoto zinatupata watu wote, kuanzia watu watoto mpaka watu wazima, na tukasema changamoto kama wasiwasi au sonona, kufurahi kupita kiasi na matatizo mengine sugu ya afya ya akili, tunasema yanaathiri tu sio mtu mmoja, lakini analeta athari katika kuafifisha ubora wa maisha ya muhusika, kupunguza uzalishaji katika maeneo ya kazi, lakini zaidi ya yote hupelekea madhara zaidi katika utu wa mtu, mfumo wake wa mawazo, namna anavyojihusisha katika jamii na jinsi ambavyo atashiriki katika shughuli mbalimbali za kijamii, shughuli mbalimbali nyumbani kwake kama baba, shughuli mbalimbali pale ofisini, shughuli mbalimbali za kijamii anavyojihusisha. Kwa hiyo ipo haja ya kuchunga afya zetu za akili kama tunavyochunga afya zetu za kimwili. Afya ya akili ikipata changamoto, mambo mengi sana yataharibika. Sasa tunapeana hizi elimu ili tuweze kufahamu umuhimu wa kufikia huku. Sasa siku ya leo tuna jambo ambalo tunahitaji kuweza kueleweshana. Mpaka hapa mtazamaji utakuwa umeshajiuliza kwamba sasa kuyumba huku basi kunasababishwa na nini? Kwa nini watu wanapata changamoto? Maanake ni kweli katika jamii zetu tunakutana na ndugu na jamaa ambao wana mambo sio ya kawaida na yanatuambia na changamoto. Lakini mimi katika kufanya kwangu hizi shughuli nimekuja kugundua watu wengi huwa wanachelewa sana kuletwa hospitali. Na hii tutakuja kuiangalia ni kwa sababu gani? Kwa sababu mara nyingi changamoto ya afya ya akili inamfanya mtu yeye mwenyewe asijue kama anaumwa, lakini wanaomzunguka ndo watamuona ana tabia ambayo sio ya kawaida. Sasa kuyumba huku kunasababishwa na nini? Tunasema maradhi au afya na maradhi ni matokeo ya kibiolojia. Afya na maradhi ni matokeo ya kisaikolojia. Afya na maradhi ni matokeo pia ya mazingira. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema biopsychosocial. Kibiolojia kuna mambo ya kurithi kwenye familia zetu. Kisaikolojia kuna namna tulivyolelewa kuanzia mimba zetu mpaka wakati wa kubalee au kuvunja ungo, wakati wa puberty. Lakini pia tumelelewa kwenye mazingira gani? Hayo yote yanatengeneza mtu. Hayo yote yanatutengenezea ujazo ndani ya tabia zetu. Kwa tunasema afya ya kimwili na maradhi mara nyingi hutegemea mambo makubwa matatu, tunaita biopsychosocial. Kwamba yako mambo ambayo yanasababishwa na namna ambavyo tumerithi kwenye familia zetu. Tunarithi mambo ya kimwili, tunarithi mambo ya kiakili, tunarithi mambo ya kijamii, tunavyohusiana katika jamii, tunarithi pia mambo ya kiroho, namna ambavyo tunajihisi tuko karibu na Mungu na vitu kama hivyo. Na tumelelewaje pia, walivyotulelea, wametuexpose au wameturaise katika mazingira ambayo yatatusaidia kuwa na stamina, stability nzuri ya kukabiliana na misongo ya maisha. Maanake maisha na misongo mingi. Lakini pia wametulea katika mazingira gani? Hayo mazingira yalikuwa yanazidi kutuboresha kuwa bora au ni mazingira ambayo yalikuwa yanazidi kuweka udhaifu? Sasa haya mambo yote yanapatikana kipindi cha kuleana pale kabla ya kubalee. Kwa hiyo hapa tunajaribu kuweka msisitizo ili kupata mtu makini, esteemed individual, kuraise mtu mwenye appropriate character. Tunahitaji malezi bora na malezi makini. Malezi bora na malezi makini, kiasi kwamba hata kama amezaliwa kwenye changamoto, lakini alivyolelewa ilimsaidia kufukia madhaifu ambayo yatakuja kujitokeza huko mbele ya safari. Mbele ya safari huko nazungumza ni kule ambapo ameshabalea, ameshavunja ungo, ameanza kuwa mtu mzima ambaye hahitaji kucheki mambo sana kwa wazazi na walezi, kwamba ana siri zake anataka kufanya.
Sasa huko kuna namna ya kuweza kufanya, lakini tunachotaka kusema ni kwamba changamoto hii inasababishwa na mambo makubwa matatu: tulivyolelewa, tulivyovirithi na mazingira ambayo pia tumekuza nayo. Hii ni hoja ya msingi. Tutazidi kuizungumza kwa mapana yake ili kwamba ikusaidie wewe kama mlezi, kama mzazi, ujue unalibebaje hili jambo kutosha kutengeneza mtu mwenye tabia ambayo inatazamiwa na tabia ambayo ndo hitaji la jamii katika jamii ambayo tunaishi hivi sasa. Nashukuru sana kwa kunisikiliza. Nikukaribishe tena wakati mwingine. Endelea kufuatana pamoja nami kuelezana mambo mengi kuhusiana na afya ya akili. Asante sana.